Mimi mwenyewe ningetamani nikuwe party leader, lakini siwezi. Wale walikuwa na sisi kwa chama, wakati tulienda kukaa kwa kamati ya chama ambayo inaitwa National Executive Council, na kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, siku hiyo presence ya membership ya hiyo committee ilikuwa 99%. Kuna wawili ama moja ndio hawakukuwa. Watu wote walikuja siku hiyo. Hiyo ni mpango ya Mungu. Juogi ndio iliongea. Kwa hiyo kamati watu wakaongea, wakasema baba ametuacha, tufanye namna gani? Tuweke nani kama kiongozi wetu wa chama? Kulikuwa na mjadala. Arati alikuwa pale, Abdul Samad alikuwa pale, Osotsi alikuwa pale, na Gladys Wanga alikuwa pale, mimi pia mtu ya mkono nilikuwa pale, kila mtu anamezea mate. Tukasema tunahitaji mtu ambaye amekomaa, mtu ambaye ana sifa nzuri, mtu ambaye anaelewa siasa, mtu ambaye ni kiongozi shupavu. Kamati yote wakasema hiyo sifa mnasema mtu mmoja peke yake ndio wako naye, na huyo mtu ni youth leader Dr.